Ameng'olewa macho.
Asante sana kuhusu swala la kutolewa macho au jicho na kuwekewa jicho bandia. Kwanza kabisa jamii inabidi ifahamu ya kwamba jicho pia linaweza likatolewa kama sehemu ya tiba kwa baadhi ya magonjwa, lakini pia jicho pia linaweza likatolewa kwenye ajali, labda umepata ajali jicho likaumia vibaya sana, pia tiba yake pia inakuwa ni kuliondoa kwa sababu hauwezi tena kulirudisha. Lakini kitu kingine pia ambacho jicho linaweza likaharibika kabisa ni kama kuna vitendo vya unyanyasaji, vitendo vya kupigana, kuumizana kwenye macho, kama hii tuliona historia ambayo ilikuwa inasambaa sambaa sana, kwamba mtu ametobolewa jicho kwa kutumia bisibisi. Sasa jicho kama hilo pia huwa likitobolewa likiharibika vibaya pia huwa tiba yake ni kuliondoa. Kwa hiyo jicho linaweza likatolewa katika mazingira kama hayo. Katika mazingira ya kidaktari kabisa ambako unakuta mtu anakuwa ana jicho lakini sasa limepata shida, na shida ambayo inapelekea jicho litolewe sana sana ni saratani, saratani ya macho. Jicho likipata saratani ambayo imeshaanza kusambaa, tiba ya kumuokoa huyo mgonjwa inakuwa ni kulitoa hilo jicho. Sasa jicho likishatolewa sasa pale kwenye sehemu yake panakuwa pana uwazi, panakuwa ni chongo pale. Kwa hiyo ile kuwa chongo sasa inaleta muonekano ambao sio mzuri. Kwa hiyo mtu tayari anaweza kupata shida ya kisaikolojia kwa namna anavyoonekana. Kwa hiyo ndio maana tunaona watu wengine wanaamua kuvaa miwani mieusi ili kufunika ile sehemu ambayo jicho limetolewa. Lakini kwa wataalamu wa afya pia huwa kuna namna ya kuweza kuondoa ule uwazi pale, na huo uwazi huwa tunauondoa kwa kuweka pale jicho la bandia, na hilo jicho la bandia sio kwamba litaona kama jicho lingine, lakini ni kwa ajili ya urembo tu, kwa ajili ya muonekano tu, kwa ajili ya kufanya yani aonekane macho yako mawili kabisa. Kwa hiyo huwa tunatumia macho ya wanyama kadhaa, na mnyama ambaye ni maarufu sana ni kama kina kondoo. Hayo macho ndio huwa tunatumia sana katika kuwawekea watu. Hata la mbuzi pia unaweza ukawekewa, hata la kitimoto au nguruwe unaweza ukawekewa, kwa sababu huwa kuna ule umfanano kati ya ukubwa wa ile jicho lilivyokaa pia ni rahisi sana pia kuliweka na kulifiti katika uwazi ambao macho ya binadamu yanakaa. Sasa mpaka sasa kwa huku kwetu jicho huwa linatolewa kwa mnyama. Mnyama anatolewa lile jicho lile pale kwa utaratibu maalum, kwa sababu huwa ziko mbinu za kuvuna hilo jicho, kulihifadhi vizuri na kumwekea huyo mlengwa. Kwa hiyo hapa Tanzania hatuna maabara ya viungo vya binadamu kama ilivyo kwa wenzetu kule. Kwa hiyo sisi kama ni kupata kiungo chochote lazima kivunwe afu ndo mtu aweze kuwekewa. Mboni hizi mboni za bandia na hizo pia zinawekwa kwa ajili ya, nadhani ni mambo ya urembo tu. Sasa yako matatizo ambayo yanaweza yakaletwa na matumizi ya hivyo vitu, na shida kubwa pia inatokana au inategemeana na material ya kitu ambacho kilichotumika. Kuna vitu vingine ukitumia vinakuwa vinaunguza, vinachoma choma sana na vinaleta reaction ndani ya jicho au jirani ya macho na kwa muda mrefu. Kwa hiyo matumizi ya hivyo vitu kwa muda mrefu inaweza ikapelekea kitu tunasema skari, makovu makovu katika macho yenyewe, na kama kutakuwa kuna makovu ni makubwa, basi pia yanaweza kuathiri uono wa mtu husika. Sasa mtu anapoumia jichoni pale huwa kuna tiba mbalimbali. Tiba ya kung'oa jicho ni kama jicho lililoumia au ugonjwa ambao jicho linalo ni ugonjwa ambao hauwezi ukatatuliwa kwa namna nyingine yoyote ile pale. Kwa mfano Unaweza ukatoboa jicho, ukatoboka kidogo tu labda kwa juu tu pale tu. Kwa hiyo pale huwa linashonwa tu, alafu mtu anaendelea na hilo jicho kama kawaida. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ni mtu anakuwa tu anatumia dawa tu na inakaa sawa. Lakini kuna hatua ya kuharibika kwa jicho. Kunakuwa hakuna tiba mbadala, na lazima hilo jicho litolewe ili sasa kuweza kumnusuru mgonjwa husika. Na katika pia masuala ya saratani pia kunakuwa hakuna tiba nyingine. Kama saratani ishaanza yani jicho limeharibika kabisa na inaanza kusambaa kwenda sehemu nyingine, ni lazima litolewe ili sasa mtu aweze kupona. Sasa kuna hiyo pia inategemeana pia na tekniki aliyowekewa pale na ushauri ambao amepewa na daktari ambaye amemwekea. Ni kweli huwa kuna mbinu mbalimbali za kujisafisha, za kusafisha eneo husika. Huwa kuna wengine anaweza akatoa akarudisha. Hiyo ipo, na sio kila mtu ambaye ameweka kitu fulani anafanya kitu sawa na mwingine. Kila mtu anakuwa na ushauri wake kutokana na aina ya tiba ambayo amefanyiwa. Kumbuka kwamba nimesema kwamba hilo ni kwa ajili ya kuziba tu ile nafasi ambayo iko pale kwenye jicho kwa ajili ya urembo, ili uonekane mtu una macho mawili. Kwa hiyo lile pale huwa kuna wakati pia linakuwa linaharibika pia, yani linakuwa sasa linapoteza muonekano wake, linakuwa yani kama limeharibika. Kwa hiyo huwa likiharibika pia unabadilishiwa, unapewa lingine. Lakini hakuna ile kwamba unatumia kwa muda fulani afu unalitupa unaweka lingine. Litabadilishwa kama likiwa sasa limeharibika, yani kama halikai tena pale na lina muonekano tofauti. Kinga ya kuzuia matatizo hayo ya macho, kwanza kabisa ni kuhakikisha usafi, kunawa uso kila asubuhi kwa maji safi, lakini pia watu kuendelea kutumia sana mboga za majani kwa wingi, hizi carrot kwa wingi kwa ajili ya kupata vitamini A ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya afya na uzima wa macho. Lakini pia kuepuka migogoro, kuepuka magomvi ambayo si ya lazima. Kama mtu mkigombana msipigane kiasi kwamba sasa mnaumizana, mnatoboana macho na kadhalika. Ni kuepuka magomvi kama hayo. Kama kuna ugomvi, mazungumzo ndio yanayotakiwa ili kuweza kuondoa uwezekano wa kuumia hata kwenye macho. Lakini kitu kingine pia ni kujenga desturi ya kutembelea wataalamu wa macho angalau mara mbili kwa mwaka kwa ajili ya uchunguzi wa macho na ushauri kama kutakuwa kuna tatizo. Na kwa sababu mojawapo ya shida kubwa ambayo inayopelekea macho kutolewa ni saratani. Na saratani huwa mara nyingi haianzi na dalili ambazo mtu unaweza ukazitambua. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuwa karibu na wataalamu wa macho ili kuweza kukuambia kama kuna viashiria vya ugonjwa fulani, basi utapata msaada stahiki. Hao nawaambia kwamba wasiwe na tabia ya kuweka dawa katika macho pasipo kushauriwa na mtaalamu, kwa sababu katika macho kuna matatizo mengi sana. Kama nilivyozungumza kwa awali, kuna hizi saratani, kuna mzio au allergy ya macho, kuna maambukizi, kuna kuumia tu kwa jicho tu, labda kimchanga kimeingia katika macho, umeumia. Sasa matatizo kama hayo huwa yanakuwa na tiba zake, kila shida inakuwa na tiba zake. Hizi dawa ambazo zinazouzwa huku huwa ni za kuondoa infection, maambukizi na kuondoa kama allergy. Sasa unapotumia dawa kama hizo kwa kila shida ya jicho, basi utapelekea kupata madhara ya macho. Na madhara ambayo huwa tunayaogopa sana ni kwenye jicho kutengeneza kovu, kuwa na makovu katika macho. Kwa hiyo unaweza ukapata kitu kama mtoto wa jicho ambayo inatokana na matumizi ya hayo madawa kiholela pasipokuwa na ugonjwa husika au na ushauri wa mtaalamu. Kwa sababu kila ugonjwa una dawa yake. Sio kila dawa inaweza ikatibu kila kitu. Kwa hiyo watu wenye shida za macho ni vema wakamuona mtaalamu wa macho kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kupewa dawa stahiki kwa ajili ya shida inayomsumbua.
Asante sana dokta.
Asante sana. Asante sana.